Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ameweza kumtambulisha mpenzi wake. Of course, na kuna video ambazo zinamuonyesha kabisa akiwa analishwa, ananyweshwa juice na Coy Mzungu. Niliwahi kukuambia kuhusiana na taarifa inayomhusu Esma kuwa katika mahusiano na Coy Mzungu. Sasa kama unavyojua, wengi wanapenda kumuita Yuda kwa sababu ya tabia zake, na amekuwa na tabia ya kuwakandia sana maifi zake upande wa kakake Diamond Platnumz, ambapo inapelekea mpaka mawifi, ukizungumzia Zari, Tanasha, Hamisa, Zuchu sasa hivi tunaona amekuwa na wakati mgumu sana, amekuwa na vipingamizi vingi sana na amekuwa akiwaletea noma. Sasa kuna peji moja kaandika kwamba kwa hatua aliyofikia Esma kwa sasa alipaswa kuwa na mapenzi ya kimya kimya kutokana na sababu zifuatazo. Moja, ameshayafanya mapenzi ya hadharani sana na hayakuzaa matunda, akajikuta anaishia kuachana na kuongeza idadi ya maex. Manake aliwahi kufanya public, lakini mwisho siku ikashindikana. Amesema umri wake ni mkubwa, hivyo alipaswa kuficha mambo kama haya faragha, kwa sababu haya watoto wake nao ni wakubwa, hivyo wanaona na kujifunza yasiyofaa. Mwesema ni kujicholesha. Tatu, ni kujicholesha. Hapa wabongo wanaendelea kuunga chain. Nne, kulinda na kuikuza brand yake. Sasa unajua brand ndio kila kitu, najua ni mfanyabiashara, kwa hiyo brand inabidi iwe kubwa, na kama unavyojua kabisa kwamba hapo awali alikuwa na mahusiano na Petit wa Kuache, au sio? Akaja kuwa na mahusiano na Msizwa, na wakafunga hadi ndoa kabisa. Lakini sasa hivi tunaona yuko na Coy Mzungu, ambapo tunaona ndoa yake na Msizwa iliweza kuwa juu ya mawe. Na mmoja akasema tulishakubaliana mapenzi ni upofu. Mwingine mwanaume mwenyewe sasa yani hana mvuto, yani sio kabisa, wa kujishaua naye hadharani kama wangu. Mwingine sema utoto mwingi, kujisahau kama kesha pia sasa. Mwingine sema umesahau na Ramadhani yote hii, binti wa Kiislamu angeweza jistiri na kutustiri wenzake. Haya, mwingine sema sasa huyu naye ana brand gani? Mwenye uchungu na brandi ni kaka yake. Kama kaka yake ana uchungu na brand, huyu Esma atakuwa hana brand yoyote. Mwingine sema kwamba Esma ana umri gani mkubwa? Mnapenda kuzeesha wenzenu, kwani ni age ya kina Abdallah Kinana? Mwacheni bwana, kila mtu ashinde mechi zake. Mwingine kaandika Koi na mganga wa Diva kama mtu na ndugu yake, matapeli wa mapenzi. Unajua kabisa penzi la Diva pamoja na Abdulrazak wanasema kwamba ni penzi la utapeli, kwa hiyo Diva anatapeliwa tu. Haya, mwingine akamfuata akasema kwamba huyu mwamba na yeye anataka kuwa shamte mdogo. Anataka kuwa shamte mdogo, maana yake ni mdogo kiumri kwa Esma. Akasema huyu dada mzuri ila hana bahati kudate na vitoto kiasi hiki, hapana. Anajua kutafuta hela. Iweje ajishushe hivi tena na kamera mfungo huu, hata kama kiki ndo apokezane vinywaji. Sema uzuri hana, tusidanganyane, kuongea kwenyewe tu hajui, na ni hiyo tu rangi, kwenye uzuri hayupo kwa kweli. Manake akizungumzia uzuri anamaanisha kwamba beauty, muonekano jinsi alivyo, lakini kwenye brain ni sifuri. Ndio maoni ya mdau hapa. Mmoja kaandika umeongea pointi kabisa yani. Mwingine sasa Esma ana brand gani? Yeah, mwingine kaandika kwamba hapa amejizalisha, anayejizalisha ni kwa mzungu, kwa exposure alionayo si wa kudate na huyo manzi. Haya, mwingine sema Koi anamtumia ili hapa apente WCB, sijui kwa nini Esma haoni. Haya, kwa hiyo ndio kitu kama hicho, wananyosha na juisi na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba huyu Esma kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe sasa hivi ameamua kudate na Coy Mzungu. Watu wanamshushia lawama kweli kweli. Haya bwana. Sasa ukija kwa peji ya Juma Lokole ambaye ni rafiki yake, ni best yake sana, hawa ni watu wa karibu kabisa. Aliweza kuweka hiyo kitu. Aliweza kuweka hiyo kitu na akasema maana hapo kwanza ncheke, au sio? Tunaona vitu vingi vimeweza kutokea. Na yeye ameandika hivi, Juma Lokole akaandika makubwa haya, wenye mimba mbona watazama mapema.
Punde narudi na taarifa na umbea wa moto na spidi kali Airtel Super 4G chapo kwa haraka au sio? Yeah, kwa sababu Juma Lokole kama Juma Lokole kwa namna moja ama nyingine huyu ni rafiki yake wa karibu sana, na tunaona Esma mwenyewe ameonyesha kufurahia kuwa katika mahusiano na Koi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona amepitia sintofahamu kibao, na mwisho wa siku tunaona mambo yalikuwa sio mazuri. Lakini kwa taarifa nyingine tunaona aliweza kuelekea kule bungeni na familia yake pamoja na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote, Diamond Platnumz, Juma Lokole, Mkubwa Fella, Queen Darleen, wote walikuwa pale bungeni, bila kumsahau the MVP, Half Man Half Amazing, nazungumzia Ommy Dimpoz na nani Ommy Crazy, Lily Ommy Ommy Dimpoz, Lily Ommy alikuwepo pale. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanatoa fadhila za Ramadhani, waliweza kufuturisha wabunge pale Dodoma, na maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika, sunu unakuwa mbunge, umependeza sana Esma. Mwingine sema haki kwa wanaopenda vichekesho. Okay. Mwingine akasema kwamba maoni yake hapa, akatoa maoni yake akaandika, Esma akiwa mbunge Diamond rais ndo nishamaliza na sifuti. Kwamba akishakuwa mbunge Diamond anakuwa rais. Msema bunge la wananchi Tanzania. Mwingine akaandika, Esma jamani, mngetuwekea viti hapa dukani mpaka sasa hivi futari au kaenda kula udaku. Haya, mwingine akasema kwamba akaja akatoa maoni yake hapa, wengine wameponda akasema hawafai. Mwingine anasema kwamba kwani hujaelewa hapo, nimeita jina linavyotakiwa au sio? Mwingine akaja hapa amesema malukaluka ameangukia kwa cheusi, sura kama mbuzi, sijui punga. Haya bwana. Mwingine akaja hapa akaandika mashallah, hawa zidi kuwajalia kila lililo jema insha Allah. Anko Shami mbona kakaa kama kabano na wengi walikuwa wakitania kidogo, wengine wakiweka emoji za fire. Lakini posti ya mwisho akaandika kwamba kaftari ya kunywa chai Idi asubuhi kijimtandio chake. Of course ana promote biashara yake. Kwa hiyo tunaona kwa hii inaonyesha kabisa kwamba Esma sasa hivi anataka ndoa. Nataka ndoa. Kwa hiyo una maoni gani mpenzi mtazamaji kuhusiana na penzi kati ya Coy Mzungu pamoja na Esma Platnumz? Una lipi au una jambo gani la kuzungumza? Basi kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe, share, like na.